Fullback ya kulia Meja, fullback ya kushoto Kupa, ndani pika cheza Pita na Silva. Si umeelewa? Silva mume Yanga kacheza ndani. Midfield ya chini kaza Baraka Yanga, midfield ya juu kacheza nimecheza mwenyewe, kacheza Alikamwe ndani, Mwalimu Yanga katanua kulia, si umeelewa? White Yanga katanua kushoto. Striker juu kacheza Sekeli. Mtajie kocha Simba. Wewe si unawajua mashabiki wa Simba?
Taja kikosi cha Simba.
Mtajie wewe kikosi cha Simba, nyinyi si waandishi wa habari, si mnawahoji? Mandala alikuwa wapi?
Kisugu alikuwepo wapi?
Kisugu alikuwepo wapi?
JB alikuwepo wapi?
Au baadhi walikuwa kwenye
Yaani timu nzima eti wamecheza wawili, Dr.
Atuletea wachezaji
Mohamed na Mzalamo.
na Mzaramo.
Walobakia wote golini, yule muhindi sijui katokea wapi. Si muhindi wa Simba tunamjua anayepiga kelele.
Haya, Muhindi yule ametokea wapi?
Muhindi wa Simba anayepiga kelele tunamjua.
Goalkeeper ametokea wapi? Tuletea wachezaji wa championship mambo gani?
Unaita watu wa championship tena sisi tumecheza. Hiyo miji tumeleta championship ndio imetutangulia Simba goli mawili. Hapo bado mnabebwa.
Na mnabebwa
Na bado marefa wanawabeba.
Lakini magoli yamefungwa na Dr.
Tatu Malogo.
Mo.
Ni sahihi, hajakukatalia, lakini wengine
Sawa, hatuja kukatalia. Goli kafunga Dr. Mohamed. Taja wachezaji wa Simba waliocheza unaowajua wewe ambao ni mainfluencer.
wa Simba.
ma-influencer tunatafuta
Mbona mnataka kuleta ushabiki ambao haupo? Si tumekubaliana mechi ya mashabiki. Wale watu wa Premier League wametokea wapi?
Wametoka wengine wa championship.
Lakini kwa nini haikuanza hii mapema kabisa?
Tumekubaliana siasa hizi tuache.
Tumekubaliana.
Tulete mambo ambayo watu wanayataka kwenye mpira. Si tumekubaliana mashabiki? Kwani hawa mashabiki waliokuwepo hapa wengine wa Yanga nyinyi mnawajua? Si mashabiki wa Yanga? Si wangeweza kucheza? Lakini tumesema mnataka watu maarufu mashabiki wa mpira mnaowajua.
wa Yanga.
Ndio tulichokubaliana. Simba mashabiki wao tunawajua, kina Mandala wamekaa nje, kina Malaika wamekaa nje.
Wamekaa jukwaani kule. Tumeona muda wa kuvaa medali.
Yaani niondoleni Dr. Mohamed, mtoeni na Mzalamo, tajeni shabiki mwingine wa Simba aliyecheza.
Na Mzaramo.
Pambano jingine.
Shekhe, yani ili wacheze na sisi, wawaambie mashabiki wao wakaanze kujifunza mpira ndio waje wacheze na sisi.
Watacheza na Azam shehe.
Kwenye level ya kucheza sisi na wao kimashabiki hawatuwezi. Hawatuwezi.
Ameonekana kuwa na furaha leo hii baada ya kufungwa sasa wao mara sita. Leo hii ndio wanapata furaha mbele yenu.
Sasa hiyo furaha ya mchongo.
Hiyo ni furaha ya mchongo.
Yaani furaha ya kufosi. Unafosi furaha?
Lakini pia tuwaahidi kwamba hii furaha waliopata leo ni ya mwisho.
Hiyo furaha ya mchongo hiyo.
Furaha ya mchongo.
Na wala si hatujaumia. Ngoja niwaambieni, watu wa Yanga hatujaumia. Watu wa Yanga wote wamefurahi, wamewaona mashabiki wao.
Hata kidogo. Hata kidogo.
Umeona watu wameenjoy.
Tatu Malogo maamuzi yake yakoje?
Tena huyo Tatu hatutaki hata kumsikia, sija kajichanganya kwenye mechi zetu.
Tena huyo dada ana roho mbaya huyo.
Muone dada sura mbaya.
Ana roho mbaya huyo. Ana roho mbaya huyo.
Aende zake huko.
Mimi kaka
Kila Tatu Malogo anaongoza kwa kuihujumu Yanga.
nilijua yuko serious ligi kuu mpaka kwenye mabonanza.
Mpaka mabonanza.
Ah, yule dada kiboko. Yule dada kiboko.
Punguza roho mbaya dada. Mpaka bonanza.
Mpaka mabonanza. Ah, yule dada kiboko.
Sisi niwaambieni kitu. Sawa?
Utatarajia vipi mwamuzi anakuwa Tatu Malogo?
Sasa sisi hilo pambano labda ongee Mama Samia.
Mnamtaka nani?
Mpaka mama.
Yaani kama hakuna mtu mwingine wa kutuambia sisi tucheze na Simba, eti mechi tukubali hivi wanakuja na mamluki.
Hatuwezi tukakubali.
Hatutaki.
Lakini msemaji amesema kwamba
Semaji nani?
Semaji nani?
Tunakwambia sisi tuelewe.
Sisi tunaongea hapa Godi na Kevo, unasema semaji, semaji anafanya nini?
Sisi ndio tunacheza. Ndio tunaongea. Tuelewe tunachoongea.
Imekuwa kaida yenu
Mechi ibaki ya ligi kuu.
Sisi tunasusa nini? Tumesusa nini?
ligi kuu imeonekana nyie mnasusa.
Hivi mwandishi anajielewa huyu?
Ligi kuu ligi kuu gani?
Ametumwa. Tumesusa nini?
Mara sita mfululizo tunawanyuka kwenye ligi hao, unaongea nao nini?
Mara sita
Hao weupe tu.
waandishi kweni watu wa ukweli, kweni watu wa wazi.
Wacheze michezo hiyo hiyo.
Ongeeni nyie mpira, mnaona mpira mchezo wa wazi. Wote mmeona kilicho.
Shamba kubwa hii.
Sisi tumekuja uwanjani kwanza tumenyanyaswa kama ni Simba hapa ni kwao. Tumewekwa chumba cha away, chumba chenyewe kina kaka tulipigwa hadi dawa na wachezaji. Yaani influencers wa Yanga tumecheza na wachezaji wa championship na bado tumewekewa dawa.
Na tupigwa dawa.
We mchezo ni
Na bado yani penalty refa haoni. Penalty mbili.
haoni.
Moja kipindi cha kwanza, nyingine kipindi cha pili.
Kaka, mwamuzi wa mezani anakuja ananiambiaje hata mimi naona kaka mnaonewa.
Simba wachawi tu. Simba wachawi.
Mwamuzi wa mezani kaka naona hata nyinyi mnaonewa.
Simba wachawi. Au uchawi wanao.
Tatu Malogo kiboko.
Lakini kubwa kuliko lote kutuletea mamluki.
Yule dada kiboko.
Hilo ndio imetuuma na imetukwaza kweli kweli. Mpira tunavyokubaliana tukubaliane. Mechi ikiwa waandishi wa habari chezeni waandishi wa habari. Mechi ikiwa ya celebrities wacheze celebrities.
Yule Tatu Malogo.
Mechi ikiwa ya watu wanao kwenye shughuli zao za kucheza mpira wacheze wao. Hii mechi tumekubaliana ni ya mashabiki, influencers.
Kwa nini mnaleta wachezaji wa championship?
Kwa nini waleta wachezaji wa championship?